Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari fupi juu ya Ijumaa Kuu. Katika Ijumaa Kuu ni moja ya siku ambapo sisi wa Kristo tunaitafakari kwa karibu fumbo la ukombozi wetu. Ijumaa Kuu tunaadhimisha kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kifo ambacho tumekombolewa kwacho. Ni mateso ambayo yametuletea ukombozi. Katika siku hii ya Ijumaa Kuu, kanisa haliadhimishi sadaka ya misa takatifu. Kwa sababu gani? Kristo Bwana ndiye anajitoa sadaka, pia Kristo Bwana ndiye altare. Hivyo sadaka ya misa takatifu haiadhimishwi siku ya Ijumaa Kuu. Kwa sababu hiyo, yeye aliye sadaka, yeye aliye altare amekufa. Hivyo kanisa aliadhimishi sadaka ya misa takatifu. Lakini pia mpendwa, msalaba kwetu na ayo mateso yaliyompelekea Bwana afe msalabani yana maana pana. Mtume Paulo akiandika waraka wake kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya kwanza aya 18 na hiyo aya 24, anatukumbusha kwamba kwetu sisi wanaoamini msalaba ni nguvu ya Mungu inayookoa. Lakini pia msalaba ni uwepo wake Mungu ambao unatuletea wokovu. Mpendwa, siku ya Ijumaa Kuu pia kanisa linaadhimisha kuzaliwa kwake. Katika maana hii, Kristo Bwana aliyechomwa ubavu akiwa msalabani baada ya kufa, ilitoka damu na maji, na hapo likazaliwa kanisa, katika maana ya sakramenti ambazo zinauisha na kukuza kanisa la Mungu. Hivyo siku ya Ijumaa Kuu tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa ubavuni mwake Kristo alipochomwa kwa ubavu, alipochomwa kwa mkuki na yule askari. Mpendwa, katika siku hii pia tunaabudu msalaba, kwa sababu katika huo ambao tumesema msalaba ni nguvu ya Mungu inayookoa, na katika msalaba yeye mkombozi wetu ameangikwa na kufa msalabani. Hivyo tunaabudu msalaba. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umeukomboa ulimwengu kwa msalaba wako mtakatifu. Tunapiga goti, tunaabudu msalaba kwa sababu mkombozi wetu ameangikwa na kutufia msalaba. Lakini pia mbali na haya yote mpendwa, maadhimisho haya ya Ijumaa Kuu bado yanatukumbusha kuendelea kujinyima. Amri ya Mungu ya kanisa inatukumbusha tufunge siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa Kuu nako ni siku ya kujinyima, kwa sababu huyo ambaye ni kiongozi wetu Kristo Bwana amekufa, na hivyo na sisi tunajinyima, tunajitoa kwa ajili hiyo. Hati za Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hiyo hati juu ya liturujia Sacrosanctum Concilium namba 110 inatukumbusha kwamba Wakristo mbali na yale waliyofanya katika kipindi chote cha Kwaresma, katika siku hii muhimu Ijumaa Kuu wanaalikwa pia kuendeleza hali ile ile ya kufunga, kujinyima, ili Kristo Bwana aliyekufa msalabani kweli waweze kumwenzi. Mpendwa, siku ya Ijumaa Kuu kiliturujia wengi huona inakuwa tofauti. Katika maana ipi? Adhimisho linaanza alasiri katika ukimya. Ukimya huo unatukumbusha kwamba na Kristo Bwana mwenyewe ameingia katika mateso sasa na kifo ambacho kwa tumekombolewa. Hivyo adhimisho huanza katika ukimya na huisha katika ukimya, kwa sababu huyo ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yetu amekufa. Kama ilivyo katika tamaduni zetu za Kiafrika, katika msiba watu huwa waagane wao kusindikizana.
Na sisi katika imani vivyo hivyo, katika kuenzi fumbo hili la kifo chake Kristo, ambacho kwacho Paulo anasema kama Kristo angalikufa na kuishia hapo ingekuwa kazi bure, lakini kifo chake ni mbegu ya ufufuko. Hivyo tunatoka katika maadhimisho katika ukimya. Kristo Bwana ambaye ni mkombozi wetu amekufa. Tunatoka tukitafakari hilo fumbo ambalo kwalo tunakombolewa. Tuingie katika maadhimisho haya tukikumbuka adhimisho la Ijumaa Kuu linaanza katika hali ya tofauti. Utaona mwadhimishaji padre au askofu na mashemasi wanapofika altareni wanalala kifudifudi, wanaifia nchi na kutafakari Kristo ambaye anakufa kwa ajili yetu sote. Mpendwa, nikualike tunapoingia katika maadhimisho haya ya Juma Kuu tayari na hizo siku kuu tatu za Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko, kweli tuweze kuzama tuking'amua huyo aliyetupenda anatufia kwa kupitia hiyo njia ya mateso. Na hapo tutaalikwa kutafakari pia hayo njia ya msalaba, vituo vya njia ya msalaba, yaani Kristo Bwana aliyekufa msalabani ametoka, na kwa njia hiyo amepitia mateso, na kwa njia ya mateso ameshinda. Tusiogope, yeye aliye kiongozi wetu hakika ametutangulia. Tunapomfuata katika mateso haya na msalaba, tutashinda pamoja naye, kwani anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tumsifu Yesu Kristo na kutakia maadhimisho mema ya Ijumaa Kuu, lakini pia na fumbo zima la ufufuko wetu, yaani mateso, kifo, hatimaye ufufuko. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi Padre Deodatus Katunzi Kagashe wa Parokia Mtakatifu Yuda Tadei Kazi, lakini pia nikihudumu katika Redio Mbiu Sauti ya Faraja. Mungu ni mwema kila wakati.